Chadema wote mjitokeze mahakamani kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi ya kiongozi wetu. Mahakamani, hospitali, magereza ni sehemu ambazo hata wale mnaosoma Biblia, neno la Mungu linatusisitiza kwamba walioko magereza, wagonjwa na walioko mahakamani tuwatembelee. Neno la Mungu linasema hivyo. Hatuwezi kuzuiliwa wala na serikali yake kwenda kumwona kiongozi wetu kwa sababu hakuna sheria inayompa mamlaka hayo. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hilo niliona nianze nalo mapema kabisa. Sasa kwenye hilo nimeambiwa kwamba wana mpango wa kutomleta mahakamani, kwamba kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao. Sasa kesi ya jinai, ukisoma sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 186 kina, unapozungumzia mahakama ya wazi, ni mahakama ambayo mtu yoyote, wewe na mimi na mwingine na mwingine, anapaswa kwenda kushuhudia kesi ikiendelea. Hawa wanasheria wanasema haki haipaswi kutendeka tu, inapaswa kuonekana inatendeka. Yaani wewe na mimi tuone na tuseme hii haki kweli imefanya nini? Imetendeka. Sasa unaposema kwamba kesi isikilizwe, of course naelewa kuna kanuni. Hizi kanuni zilitungwa wakati wa COVID ili kurahisisha watu waliokuwa magereza wanapopelekwa mahakamani kesi zao ziendelee kusikilizwa. Lakini kesi hizi unaposema watu kwamba njia ya mtandao ni njia inatumika kama mahakama ya wazi, na hii ni challenge kwa jaji mkuu. Wewe mtu wa mahakama ndio unakuwa na linki, wewe ndio unaamua umtumie nani, nani usimtumie, na unapompa mtu linki wewe ndio utamruhusu kuingia hapo, kama hutaki hata ingia. Hiyo haiwezi kuwa mahakama ya wazi. Tunataka kesi ya kiongozi wetu iende kwenye mahakama ya wazi, dunia ishuhudie, Watanzania washuhudie, kwa sababu kesi ya uhaini ni kesi kubwa, hukumu yake ni kunyonga mtu. Hamwezi kumfanyia Lissu kesi ya uhaini.